Hello, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba Beka TZA. Ala nikupitishe kwa uchache tu kwenye kile ambacho kinaendelea nchini Afrika ya Kusini. Nafahamu yawezekana hauna taarifa kwa undani, lakini lazima utakuwa umekutana na taarifa japo kwa ufupi na kwa uchache kuhusiana na vurugu ambazo zinaendelea nchini Afrika ya Kusini. Ni vurugu ambazo zilianzia mapema wiki iliyopita Jumapili, kisha zikazidi kusambaa kwa kasi sana katika maeneo mbalimbali ya Afrika ya Kusini, na zinahusisha wananchi ama wale raia wanaojiona ni raia wa Afrika ya Kusini kabisa. Wamekuwa wakionekana wakifanya vurugu, wakikimbia huku na kule, lakini pia kupiga baadhi ya watu ambao wanaamini ni wageni, sio wenyeji wa Afrika ya Kusini, kupora mali na mambo mengine ikiwemo pia kuchoma moto maduka yanayoaminiwa kwamba yanamilikiwa na wahamiaji kutokea mataifa mengine nje ya Afrika ya Kusini, wakiamini kwamba pengine hawa wahamiaji wanaobania ama kuwanyima riziki zao, kwa sababu wamekuwa wamedominate, wamechukua maeneo makubwa sana katika nchi ya Afrika Kusini na kuwafanya wenyewe wakazi ama raia wa Afrika Kusini wakose hata nafasi ya kupata ajira, lakini pia kupata riziki za hapa na pale na kuweza kuendesha maisha. Ghasia hizo zilianzia katika eneo la Jamestown, zilidumu kwa muda kadhaa. Ni eneo ambalo lipo katikati kabisa ya Afrika Kusini, ni eneo ambalo lina shughuli nyingi sana za kibiashara, lakini baadaye zikasambaa hadi kwenye maeneo mengine kama vile Denver, Marven, Tembisa na maeneo mengine ya vitongoji vya jiji la Johannesburg, kisha kaenda mpaka Pretoria. Lakini serikali kadhaa za nchi tofauti tofauti zimekuwa zikitoa kauli ambazo zinaashiria kutopendezwa na kile ambacho kinaendelea nchini Afrika ya Kusini. Serikali ya Tanzania imetangaza kusitisha safari zake za ndege kwenda Afrika ya Kusini, na hii ni kutokana na vurugu zinazoendelea nchini humo, na imesema ya kwamba pale ambapo serikali ya Afrika ya Kusini itathibitisha kwa maandishi ya kwamba kila kitu kiko sawa, basi ndege kutoka Tanzania itaruhusiwa kwenda Afrika Kusini. Lakini sio tu kwa serikali ya Tanzania, baadhi ya watu wa kawaida kabisa, raia wa kawaida, viongozi kutoka nchi na mataifa mbalimbali na hata wasanii wamekuwa wakitoa kauli mbalimbali ambazo zinaashiria kutopendezwa na kile ambacho kinaendelea nchini Afrika Kusini. Mwandishi na mwimbaji wa muziki kutoka Nigeria Tiwa Savage amejiondoa kwenye tamasha alilokuwa amepanga kushiriki Afrika Kusini, na hii ni baada ya vurugu hizi kutokea, na akasema hawezi kwenda huko kwa sababu kinachoendelea kule akimfanya apate amani ya kwenda kule kufanya show. Sio tu Tiwa Savage, utakumbuka Burna Boy, msanii kutoka nchini Nigeria, naye ameapa kutokanyaga Afrika Kusini, na hii ni baada ya ghasia na fujo ambazo zinaendelea kujili nchini Afrika Kusini, na kwamba zimeonekana kuleta shida kubwa sana kwa wahamiaji wa mataifa mbalimbali, iwe ni Tanzania, Nigeria, watu wengine ambao wamekuwa wakishambuliwa na biashara zao kufanyiwa vurugu. Lakini hili halijaishia tu Afrika Kusini, imekuwa ni kama kisasi kwa baadhi ya nchi. Mfano Nigeria, wao wameona kwamba kinachofanyika Afrika Kusini sio kizuri, na hawakusema kwamba inatosha tu waache kiendelee. Wao wakafanya kitu ambacho ni kama kinaashiria ni kulipiza kisasi. Mashambulizi ya kulipa kisasi haya yameitokea na kuikumba na kuyakumba makampuni ya Afrika Kusini yaliyowekeza nchini Nigeria. Yamefanyika vurugu. Tumepata taarifa hizi zimekuwa zikienea kwa kasi ya kwamba baadhi ya kampuni zimekuwa zikishambuliwa nchini Nigeria. Ni kampuni ambazo zinamilikiwa na Afrika Kusini. Kampuni kubwa ya mawasiliano ya simu ya MTN imelazimika hadi kufunga vituo vyake vya biashara nchini Nigeria kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kule. Sio hivyo tu, Afrika Kusini imeamua kuzifunga ofisi za ubalozi nchini Nigeria. Ni baada ya mashambulizi ya Johannesburg dhidi ya raia wa kigeni, na hii ni kwa sababu ya kisasi ambacho kinasema kwamba kinalipizwa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Afrika Kusini amenukuliwa akisema kutokana na kile ambacho kimeonekana ni kama taarifa na vitisho kwa baadhi ya Nigeria wakisema watalipiza kisasi, wamelazimika kuzifunga ofisi za ubalozi pale Abuja na Lagos ili waendelee kufuatilia kwa umakini hali ya mambo yanavyoendelea, na mambo yakiwa sawa kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo utaona na mambo yakikaa vizuri basi watazifungua na mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo ghasia hizi, fujo na vurugu zinazoendelea Afrika Kusini zinaanza kuathiri hata watu wengine ambao ama nchi nyingine ambazo ziko nje ya Afrika Kusini, kwa sababu kumekuwa na dhana ya watu kuanza sasa kulipiza kisasi. Imagine kila mmoja ama kila nchi ikisema inalipiza kisasi Afrika, nini ambacho kitatokea hata nje ya Afrika pia, kwa sababu Afrika Kusini wako watu wengine ambao wanaishi pale sio wa kutokea Afrika. Sasa Ayo TV na millardayo.com imeamua kukupa nafasi ya kuona hali halisi inavyoendelea kwenye baadhi ya miji Nchini Afrika Kusini, na leo tumeanzia Durban. Hali kwa Durban inaonekana kuwa ni shwari kabisa kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa mwanamuziki ambaye kiasili ni raia wa Tanzania lakini anaishi nchini Afrika Kusini, anaitwa Miss Kiki. Leo ametupa nafasi ya kuona kipande cha video kikionyesha baadhi ya mitaa ya Durban na Afrika ya Kusini. Anasema kule hali ni shwari, hakuna vurugu zote ambazo zimetokea kwa sasa Durban, kwa sababu viongozi wa maeneo yale walifanikiwa kudhibiti kwa haraka kabisa kadhia na vurugu ambazo pengine zingeweza kutokea kwa kuweka hali sawa na kuambia raia wa pale waishi kwa amani na watulize kabisa vurugu. Na anasema Durban mambo yako shwari kabisa, lakini licha ya kwamba maeneo yako shwari, maduka kuanzia jana na hata leo yameonekana kufungwa mapema kabisa. Kwa mujibu wa Miss Kiki, anasema hali hiyo imetokea kutokana na maduka mengi ama baadhi ya maduka yanamilikiwa na wahamiaji, foreigners wanaita watu kutokea mataifa tofauti tofauti, wameenda South Africa kujitafutia riziki, kitu ambacho ni kawaida tu kufanywa kwa sababu watu wapo wa South Africa ambao wanaishi maeneo mengine kwenye nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo anasema kwa sababu maduka baadhi yanamilikiwa na watu kutokea nje na watu kutokea nje wenzao kwenye miji mingine wanashambuliwa, au wameamua kufungua maduka tofauti na ratiba ambavyo inakuwa. Maduka yamefunguliwa kwa muda fulani kisha baadaye yakafungwa kwa sababu kila mmoja na ndugu zake pengine kwenye miji mingine kama Johannesburg, Pretoria, anakuwa na wasiwasi na kufuatilia hali ilivyo kule, anakuwa hata ile hamasa ya kufanya biashara inakosekana. Tutazidi kukupitisha pia na kwenye miji mingine ya Afrika Kusini uweze kuona hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, lakini pia kukaa karibu nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter, kote tunatumia Millard Ayo, lakini pia kutembelea millardayo.com nako pia utakuwa umetisha sana.
Kama unavyoona kuna maduka ya kila aina. Kwa hiyo maduka yote mpaka kule, maduka ya kila aina yote yote. Huku pia unaona kuna maduka ya kila aina. Kuna yale mashopu ambayo wanatengeneza magari ambayo Johannesburg yalikuwa yanachomewa moto, lakini huku hamna chochote kilichoendelea. Everything is fine. Everything is chill. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona bado wanaendelea na kazi kama kawaida. Hello.
And this, hello.
How are you?
And this now?
What do you mean and this now?
Well, why are you photographing every place?
Pardon?
Why are you photographing every place?
I'm not fighting. What makes you think I'm fighting? Unaona, na hii pia, hii hapa nani ya anko wangu super, unaona. So kuna business za kila aina ambazo ziko safe na pia KZN hakutaka kutolerate such a behavior. Unavyoona kabisa hapa Debeni Point, Smith Street, hamna chochote kilichotokea. Na pia tulisikia kwamba the reason why hakuna chochote kilichotokea kwa sababu wilaya ya mkuu wa mkoa hapa KZN Chief Police hakutaka kutolerate such a behavior, hakutaka kabisa.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Ibana.